Na kama njia mojawapo ya kujikwamua kutoka katika makali ya janga la Covid-19, klabu ya Kayole Starlets inayoshiriki ligi kuu ya wanawake nchini imeanzisha mradi wa kutengeneza sabuni za maji na kuziuza mtaani kwao na viunga vya jiji hili la Nairobi. Mwana spoti mwenza Geoffrey Mwamburi alizungumza na kocha wa timu hiyo Joshua Sakwa na kuandaa ripoti ifuatayo.
Tangu ligi kuu kutamatishwa mwezi Machi mwaka huu, akina dada hao wamekumbwa na changamoto sihaba za kiuchumi, kwani hawapati tena marupurupu ya mechi walivyokuwa wamezoea. Ni kupitia sababu hiyo walipoamua kujitosa katika mradi huo wa kuunda sabuni za maji na kuziuza kwa shilingi 300 kwa kila mtungi wa lita 5, biashara ambayo kulingana na kocha wao mkuu Joshua Sakwa imeonekana kupokelewa vyema na wateja.
So unapata tunapewa wachezaji sabuni, wanauza, wana get something kidogo yao ya inaweza wa maintain kidogo, alafu pia wanarudisha percentage kidogo kwa timu, na imekuwa biashara nzuri, imesaidia sana, imesaidia lot. Tumefunza wachezaji kutengeneza sabuni, alafu tumewapea funds kidogo za kuanzisha kutengeneza hiyo sabuni. So wametengeneza sabuni na wanauza. Tunatengeneza pamoja, tunatengeneza kama group, tuko na mahali tunatengeneza, so tunaweka kwa mitungi zenye zinaenda kuuza, then tunapea kila mchezaji, ni kama maybe uliuza mitungi 5 tunakupea sasa 8 juu at least customer wamekujua jua. Sabuni tunatengeneza za maji, so far now tunauza lita 5 peke yake. Tunapima tu kwa mtungi ya lita 5. Alafu hiyo lita 5 tunauza 300.
Kando na kuishukuru Wizara ya Michezo iliyotoa shilingi 10,000 kwa kila mchezaji kwa washiriki 25 pamoja na maafisa watano mwezi jana kupitia mtandao wa WhatsApp, Sakwa amebuni mbinu ya kuwafanyisha mazoezi ya kibinafsi wanasoka wake, hatua anayosema itawasaidia kuwa katika ubora wao wakisubiri shughuli za michezo kurejea, na huku pia wakiwataka wadhamini kujitokeza ili kuwaunga mkono.
Tumeform group ya WhatsApp, so tunatumia wachezaji mazoezi, then wakifanya wengine wanajirekodi, then wananitumia ndio ni confirm kwa wanafanya tizi. Yeah, kila mtu anafanya individual, but tizi na create alafu nawatumia. Sasa hivi tuko na hopes, tunaona kama vitu zinaweza rudi. Tunangoja tu tungoje juu washa form committee, tungoje for committee kama kuna report yao yenye watakaa nayo, but na hope vitu zitakuwa sawa. Tuna request pia sponsorship ijaribu kuchip in kwa bole ya wasichana. Tume struggle hizo miaka zote bila sponsorship kutoka UNICEF waende. Ligi yetu hatujaipata any sponsorship hata kwa timu.
Huku virusi vya COVID-19 vikipenya hadi katika sekta ya spoti, Sakwa amewatahadharisha kina dada wake kuchukua tahadhari za Wizara ya Afya za kujikinga, kwani hataki kumwona mwanasoka wake yeyote ameathirika.
Ningewa request wafuate sheria za government na wa stay safe, na tizi ya wapea lazima wazifanye, then biashara ile kidogo imepatikana ifanyike ili at least ligi ikianza tukue pamoja wote.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, mimi ni beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi.
Safi sana Geoffrey upande.